Wamarekani wanaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa mke wa rais wa zamani George H.W. Bush, Barbara Bush, aliyefariki dunia nyumbani kwake mjini Texas akiwa na umri wa miaka 92. Wakati maombolezo hayo yakiendelea, familia yake imesema ibada ya kumwaga mpendwa huyo itafanyika Jumamosi katika kanisa la Mtakatifu Martin Episcopal kwenye mji wa Houston, jimbo la Texas. Wakati huu Marekani na dunia kwa ujumla akiendelea kuomboleza, salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi mbalimbali duniani zimeendelea kumiminika kwa familia yake. Katika taarifa ya maandishi kutoka ikulu ya Marekani, White House, Rais Donald Trump na mkewe Melania Trump wamemsifu Barbara Bush kutokana na juhudi zake za kuendeleza kampeni ya watu kujua kusoma na kuandika. Familia ya Barbara Bush imesema kwamba amefariki kutokana na ugonjwa wa moyo na matatizo ya kupumua, lakini hakutoa maelezo mengine zaidi. Mapema wiki Barbara Bush aliamua kwamba asipate matibabu zaidi baada ya kuzidiwa wakati akiwa nyumbani. Watu wanaomjua vizuri wamemtaja marehemu kama mtu aliyekuwa mwenye ukali wa maneno na kukosoa, pia akitoa maelezo bila uoga wowote. Alikuwa mke wa rais wa 41 wa Marekani George H.W. Bush na mama wa rais wa 43 wa Marekani George W. Bush. Alihamasisha kwa kiwango kikubwa harakati za kusoma na kuandika na kuzindua shirika lisilo la kiserikali kwa ajili ya kuendeleza harakati za kusoma na kuandika lililojulikana kama Barbara Bush Houston Literacy Foundation linalosimamiwa na Julie Fink. Wakati wa uhai wake, Barbara alikuwa amejalia watoto 6 na wawili kati ya hao walijitumbukiza katika siasa, huku mmoja akifariki dunia akiwa na umri wa miaka 3 kutokana na tatizo la leukemia.